Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, karibu sana katika Uislamu na Jamii. Jina langu ni Hemed Lubumba. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika Uislamu na Jamii, na lengo kubwa la kuwepo hapa ni kuweza kuendelea na makala zetu juu ya mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Hii ni makala ya 12 na nimekuwa hapa na mzee wangu Mzee Stambul. Mzee Stambul, karibu sana.
Shukran sana ndugu Hemed Lubumba, na asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi unaotutazama, na karibuni katika kipindi hiki. Matarajio yawe ni kwa Mwenyezi Mungu, tuangalie tutanufaika kwa lipi. Asante.
Asante. Mpenzi mtazamaji, bila shaka wewe umekuwa ukishuhudia kama tunavyosema kwamba kumekuwepo kama na kelele, mizozo au vile vile unaweza kusema lawama juu ya wimbi hili la mapenzi ya jinsia moja, hasa kwetu kwa Afrika. Waafrika wengi wamekuwa wakilizungumza katika hali ya kulipinga, lakini sisi tukasema hapana, kutoa matamko au kupinga tu hakutoshi, lazima kwanza mtu ajue lile ambalo analipinga liko katika ukubwa wa namna gani, tatizo lenyewe lina ukubwa wa namna gani. Ndio maana tuko hapa na Mzee Stambul katika kutizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Mzee Stambul, mimi nataka leo tuanze katika mfumo mzima wa malezi. Tuanzie katika nukta ya malezi. Afrika tuna malezi tofauti na Ulaya. Ulaya wamekuwa na malezi yao na misingi yao ya kimalezi, na sisi tumekuwa na misingi yetu ya kimalezi. Hebu tugusie malezi yanaweza kuwa yanashajiisha au yanalisukuma hili jambo kiasi gani?
Swala zuri sana Sheikh Hemed Lubumba, lakini kwanza nirekebishe jambo.
Ndio.
Malezi yetu na ya wazungu yanawiana sana kimsingi, kwa sababu wako wazungu ambao wanalea watoto wao kwa adabu, dasturi na maadili.
Ndio.
Ni makosa sana kujumlisha au kujumuisha wazungu wote wako kama hivi, yani ni watu ambao hawana maadili, hawana dasturi, hawana utamaduni, uongo.
Wazungu wote katika matata. Tuli.
Kwa hivyo ni baadhi ya wazungu. Tofauti ni kwamba wale wenye maadili, tamaduni na dasturi hawana uwezo walionao hawa ambao wanayataka kuyavunja maadili. Kama makala yaliyopita tulivyoangalia kiwango cha mchango wao kwenye uchumi wa Marekani.
Ndio.
Hawa ni watu wachache, si wengi, 1.4 milioni hivi nini, ni wachache ukipima Marekani wote ni wangapi? Lakini kama ilivyoathiri wale kule wenye maadili mema na dasturi na tamaduni, na sisi kwetu zimetuathiri vile vile, isipokuwa sisi kwetu kiwango ni kikubwa. Kule kuna watu ambao wanajua kwamba la, haya si maadili mema wala si sisi. Ni kama nikupe mfano, ukiangalia sinema utaona uzuri tu wa Marekani,
Na haijawahi kushindwa kwenye vita.
lakini na mbali na hata hii kimaadili tu, yani ukipata mtu akakuletea video ambayo amepiga yeye barabarani, utaona kuna sehemu yani ni kama barabara nzima, tuseme hii ya kuendea Bagamoyo kutoka Dar, watu wamelala tu barabarani, yani ndio nyumba, hana mahali pa kwenda. Lakini huo ni kwenye sinema. Sinema utaona majumba makubwa mazuri, maisha, yani wewe pia utatamani kwenda kuishi Marekani. Ndio yale nimekuambia kwenye makala yaliyopita, unaona afadhali uzaliwe mbwa Marekani kuliko kuwa mwanadamu Afrika. Na haya ndio nikasema kwamba ni muhimu sana tuwe tunayajua na tutachimba vipi ili kuweza kunufaisha jamii, na vyombo vya habari vicheze dori kubwa, viwe na mchango mkubwa kwenye kuelimisha jamii, hata kama si wao wanaoyajua, waite watu ambao wanayajua, lakini kwa msingi mmoja kwamba ukisema jambo utathibitisha umelitoa wapi. Sasa malezi yanacheza dori kubwa, lakini kwa huku kwetu kwa mfano pia tumeyazungumza kwenye makala yaliyopita, kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanatujenga fikra, yanatujenga maadili.
Maadili.
Kulikuwa na dasturi fulani kina mama na wazee wakifanya. Wapi tulipotea njia?
Lakini sasa kama ni mtafiti utachimba, utaona. Ndio nimekuambia tutaangalia sinema ambazo tunaletewa kutoka zile za bure. Nafikiri hata Tanzania kulikuwa na wakati Film Corporation inaleta sinema ya bure kiwanja fulani Tandika, mahali fulani Temeke, watu bure bure.
Mm. Watu wanakusanyika pale kuishi. Mm.
Kwa hivyo kunaanza ile Red Indian wanapigwa marisasi na makauboi wale wengine, lakini huko unazijua zile zina maana gani?
Mm.
Nani yule Red Indian na huyu cowboy ni mtu anatoka wapi? Kwa nini walikuwa wanawaua vile? Sasa huko unaelezwa, wewe unaona ni kipumbazi tu, unaangalia kitu unajipumbaza roho.
Mm. Baza.
Lakini nimekwambia pia Sheikh Lubumba kwamba ukipumbazwa, ukipumbazika unakuwa mpumbavu.
Mm.
Huwa hujatukanwa, umepumbaa.
Mm.
Sasa wametumia sinema na muziki. Nikakwambia namna tumevukishwa kwenye kina Muhidini Chongo, Marijani Rajabu, Jamhuri Jazz, Maquis du Zaire, naona Nuta Jazz Band, Milimani Park, tumetoka. Sasa tumekuja kwenye Aslay, Mbosso, Zuchu, Diamond. Unaona sasa?
Mm.
Sasa chukua, mimi sikwambii, chukua nyimbo hizi sikiza. Hata kama uzipendi, sikiza maneno.
Mm.
Alafu sikiza na maneno yanaimbwa sasa. Kama upendi hizi, nenda kwenye tarabu. Chukua Ikhwanu Swafa, chukua Egyptian Musical Club, sikiza na taarabu ya sasa. Sikiza maneno, kunaimbwa nini. Sasa utaona zamani kulikuwa na nyimbo za kushikanisha jamii, familia.
Ndio.
Sasa maneno yanavunja jamii na familia, ni mafumbo mafumbo, maneno ambayo yanahusiana na masuala ya ngono, namna umbo lako lilivyoumbika.
Mm.
Ni zamani ilikuwa hata likizungumzwa lile umbo litatiwa kama waridi na nini. Sasa hakuna, sasa ni ile hakuna kuficha waridi waridi, ni sema waziwazi, figa yako hivi nini, unaona.
Mm.
Sasa wale wanajua wanafanya nini na hawashawishi hao watoto wetu na ndugu zetu kwa njia yoyote, isipokuwa anaweza kuwa anamsaidia kwenye ufadhili wa kununua vyombo, kama ni vya studio, kama ni vya muziki, kwa sababu tunawajua tulikuwa nao mitaani, hawakuwa na kitu, zimetoka wapi hizi pesa?
Ndio. Pesa.
Sasa kwa sababu hamuna namna ya kufuatilia, hamuna taasisi ya kufuatilia, wanakuja wazungu wanatembea, wanaona no, huku tutie vyombo vya studio, alafu hivi vingine watajinunulia wenyewe. Si tuwape studio ya kurekodi kwanza, tumweke Lubumba na Stambuli kama in charge wa hii studio.
Mm.
Wakishaweza tuwapitie, tuangalie wanaendelea vipi. Wakiweza kusimama peke yao, basi tuwaachilie. Si tutarudi makwetu, tutakuwa sasa tunawajenga kule, tunawatafutia soko ili wapate pesa za kujiendeleza maisha yao na studio yao na muziki wao. Lakini kwa sababu ni mfadhili, hakuna wakati ataleta fikra wewe uipinge, kwa sababu unakumbuka wema wake.
Mm.
Na sisi kwetu iko tabia ya kwamba tumekaa vijiweni miaka mingapi, hakuna alofikiria. Huyu mnasema kafiri, mzungu, huyu kaja tu kidogo tunaisha nini, mnasubiri wewe uko na talanta, twende hivi, ndio katuenua huyu. Sasa wewe unaniambia wewe muovu, wewe wema wako ulinifanyia nini? Ndio nikakwambia kwa nini tunajiekeza sana kwenye kuwapa watu matumaini, si suluhisho.
Sio solution.
Sasa haya ni malezi kwa upande wa juu. Kwa upande wa chini wametuvunja familia, hali ya maisha inakuja kuwa kama baba na mama mfanyi kazi. Unasema ni Tanzania kizungumkuti, kwetu tunasema inatia kisunzi.
Mm.
Inakuwa sasa watu hawezi kujimudu nyumbani, watoto wanne wanataka kusoma, wanataka kula, nyumba inataka kulipiwa, kama ni ya urathi, hata kama inavuja hutaweza hata kuiziba, kuishaliki, sababu kinaingia na mkono huu kinatoka huku.
Mm.
Ikifika tarehe 10 unakopesha, yaani ikifika kuchukua mshahara wewe huna kitu, unajua nitaishi kwa siku 10 tu, alafu hizo siku 20 sasa nitarudi tena kule kule, bana Stambuli, kama una 10,000 saidi nitakurudishia.
Mm.
Sasa hali hii imejengeka kwa sababu jana kuna rafiki yangu mmoja akanichukua usiku kunitembeza, tukafika sehemu nyingi, kanionyesha mpaka mahali kama Dubai huku, naenda mpaka Magomeni Mapipa huko, tumepita mbele, kuna mpaka tumefika mpaka University ya Dar es Salaam kule.
Mm. Mlimani City huko.
Sasa tumefika mpaka kule, mpaka kuna makaburi sijui ya Marekani, Sunzi, Sinza sijui.
Sinza.
Sasa kule kote nimepita jana usiku, sawa. Lakini nikiangalia mitaa iliyoko kule, bado sijatoka kwenye topic yetu ya malezi, lakini sasa kwa kiwango cha juu nazungumza kuwa kuna mitaa ambayo haikuwa kwenye mipango ya kiserikali, ni mipango tu ya kisiasa, kwa sababu kama huku unaweza kuwa barabara ya kwanza, barabara ya pili, hiyo ni ilipitia mipango, lakini mitaa iko kule nje haikupitia mipango hii ya barabara ya kwanza lakini kwa sababu ya kisiasa, ile ni nguvu kazi ilikuwa inatakikana kujaza viwanda ambavyo viko huku na sehemu za kazi zinazotokeza huku.
Ndio.
Kwa hivyo wameletwa tu kule, kila mtu ana kwao, mkoa wao waliotoka, lakini yuko Dar es Salaam jiji kuu, anakuja kwa kutafuta kazi. Na haya yanatokea kote, Mombasa, Nairobi, Kampala. Lakini kuna kitu kule Kenya tunaita Physical Planning Act. Idara tofauti zinakuja pamoja, zinapanga mtaa uwe wapi. Na katika huu mtaa Physical Planning Act kuna building code, kuna kanuni za ujenzi. Utajenga nyumba aina gani hapa, maduka yatakuwa wapi, viwanja vya mchezo vitakuwa wapi, shule. Sasa kule hakukufuata hiyo ratiba.
Sisi huku tunaita mipango miji.
Sasa kule haikufuata. Ndio naona ukiwa kama juu ya mlima hivi, ukiangalia hivi taa nyingi huku chini. Hizi ni nyumba za kisiasa. Wanasiasa walitumia wasta, hatamu walizonazo kwa jenga. Kwani nani bwana, wewe vipi bwana? Nguvu kazi tunatafuta bwana, jiji linapanuka. Umeelewa? Sasa kuna wenyeji walikuwa Dar es Salaam miaka kwa miaka, mamia ya miaka, mnawazidi idadi, ndio inafika wakati kwa hata kama ni kuwashauri hamutawashauri tena. Sasa haya katika daraja ya kifamilia inakuwa hivi, wanaoa nje, watu wanaleta. Sasa huyu anakuwa jeuri hapa, hajui dasturi za nyumbani, kapendana tu na Stambuli au Lubumba, basi anataka lazima yeye mambo yaende atakavyo yeye. Kwa hivyo watu 20 katika hii family ikija kwenye mambo haya hawana usemi, anasikizwa huyu. Na huyu hana dasturi, hana mila, kwa sababu zao na zenu haziendani pamoja. Na hamjajikita kwenye Uislamu wala ni dasturi na mila za kikabila. Kwa sababu anajua huyu alinileta huku mimi ananipenda, anashurutisha familia yote ikubaliane na huyu, kama si hivyo utaipata. Sawa. Na Sheikh Lubumba kwao kama hana, utatafuta mali pa kwenda na huyu mkeo. Hapa msituletee utovu wa adabu. Kama umume kweli, tafuta kwako. Sasa haya yanaanza family level, na wazee nao ni hiyo mathna wa thulatha wa rubaa, anaoa huko anaoa, lakini haangalii, hakufuata ile misingi ya hiyo sunna wanaopenda kuidandia. Mtume hakutoa rai kama ile, ushauri kama ile, basi uwe kipofu hujui hata unaenda wapi. Ndio umemwona tu umependa figa, unataka lazima umuoe. Tumeambiwa vigezo vya mke bora, na tunafanya makosa, ni binadamu, lakini si hivi. Kwa hivyo ikija kwenye malezi, wewe ana malezi ya kikwao, wewe una yenu, hayalingani. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia kuna sabaa tatu. Sabaa ya kwanza ya mtoto kutoka 0 azaliwe mpaka miaka 7, mtoto ni mfalme, ina maana yake, kwa sababu huyu hawezi kujieleza. Anaweza kuwa anaumwa na tumbo au kichwa, atalia tu. Sasa wewe utakisia, ndio huo ufalme wake. Ana nini huyu? Utamshikashika hapa nini, una guess, unabahatisha ni hapa nini, unamwangalia ajui, analia zaidi. Sasa unaweza mshika ndipo akaongeza sauti, wewe ukaona si hapa. Kwa hivyo wakati ule yeye ni mfalme. Lakini angalia hikma ya Bwana Mtume, akimaliza ile saba ya pili kutoka mwaka wa 7 mpaka 14, sasa mtoto anageuka mtumwa. Huyu mfalme anakuwa mtumwa sasa. Akitaka kutoka, we nakwenda wapi? Rudi, rudi, rudi ndani. Sasa hii ni 7 mpaka 14. 14, saba ya tatu mpaka 21. Sasa unampangia mipango, unajitayarisha ili kumwachia huru aanze maisha yake.
Wewe unaona inatekelezwa hiyo katika majumba yetu? Hizo 7-3 unaziona kweli?
Amna.
Sasa watazitekeleza vipi? Na huyu anakwenda kazini na huyu anakwenda kazini. Dada zetu, mama zetu wana wazimu wa kutonyonyesha mtoto. Nini? Anaogopa kifua chake kisianguke. Naona ushaanza kucheka sasa. Huwa akianza kucheka mimi huwa nantia shaka, sitaki kumaliza basi.
Malizia mzee Stambuli. Malizia.
Mimi nina msemo kwa wewe unaogopa kifua chako kisianguke, kwa hivyo unapenda kiwe kinasimama, sijui unamsimamishia nani. Lakini tuache hayo. Kwa hivyo kwa kutomnyonyesha huyu, kwanza wewe hujui unamkosesha nini huyu mtoto, kwa sababu hujui vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameweka kwenye hayo maziwa.
Mtoto.
Unajua hiyo ni damu, si maziwa. Ni ikitoka kwenye tundu ya kifua chako ndio inakuwa nyeupe. Ndani ni damu, haiko nyeupe ndani. Sasa angalia huu ufundi tu. Hii mitambo kaiunda vipi Mungu? Kwa hii ni damu, lakini ikitoka hivi, alafu ameweka vitu ambavyo vinajenga akili ya mtoto, afya ya mtoto, kwa sababu hawezi kula chakula kizito, bado mbichi huyu mtoto. Anajenga, inatengeza matumbo yake, anakuwa na nguvu, yanakuwa na misuli kidogo, ili kumtayarisha kula chakula kizito. Miaka 2.5, wewe hutaki. Sasa moja, yakioza ndani ya kifua yakikuletea saratani, unashtuka. Sawa? Lakini sasa mahali ambapo alikuwa anaogopea wewe kucheka ni kwa sababu ukimnyima huyu utampa maziwa ya nani?
Ndio. Ya ng'ombe.
Ya?
Ya ng'ombe.
Na akiwa mtu mzima akianza mambo ya king'ombe ng'ombe, wewe unashtuka vipi? Sijui tabia hii amepata wapi? Unamuuliza nani? Amepata kwa ng'ombe huyu. Si ulikuwa ukimpa maziwa yale? Ulikuwa unasahau yako ya kifuani ilikuwa yanajenga nini kwenye akili yake? Sasa akili imejengeka king'ombe huyu. Mbona unababaika sasa kama mzazi? Na wewe kapime basi kwa daktari, muulize, hebu niangalie kifua, maanake mimi nina watoto watatu na sikunyonyesha hata mmoja. Mwambie kuangalia kifua yule daktari uone. Yamegeuka maziwa lala, maziwa tindi, mpaka yameharibika. Sasa ukimnyima huyu maziwa yako, unajua umemnyima nini? Ndio yale nikakwambia kwamba ingia kwenye kiwiliwili chako, mwangalie Mungu, hikma yake.
Hekima yake.
Amejenga vipi huu mwili? Kama hapa panapotoka maziwa yanatoka wapi? Yakienda yanaenda, huyu mtoto akifungua ni mdomo, lakini alafu yanaingia wapi? Unajua kuna somo zima kabla ya malezi, alitengezwa vipi huyu mtoto? Ndio ile nikakwambia chromosome 23, 23 kwenye yai la mama.
Tatu.
Likichelewa kupata idhini, ili yai linatoka kama hedhi, linawekwa jengine. Muulize huyu mama, anajua yeye yai lake linatoka vipi, linawekwa lipi, when, lini linawekwa yai jengine. Likipata pia idhini, likishatengeza mtoto, yeye pia hajui mpaka akose hedhi mwezi wa kwanza na wa pili ndio anaanza wasiwasi sasa. Anaweza kosa mwezi wa kwanza aone inachelewa tu. Kisha malezi hayaanzi ukizaa, malezi yanaanza tumboni akishaingia huyu. Data nimekwambia Encyclopedia Britannica 49, kwenye tone moja la manii linalounda mtoto unaweza andika data ya Encyclopedia 49 kukusanya data, mwili umeumbwa vipi, mshipa upi, kazi yake ipi, kwa nini huu umewekwa kwenye moyo na unakwenda kwenye mapafu, kwa nini mmoja moyo lakini mshipa wenyewe connection inakwenda juu kwenye akili.
9.
Sasa ukiweza kuchimba uangalie, utajua utukufu wa Mwenyezi Mungu na utajua kwa nini ni muhimu umtii Mwenyezi Mungu. Sio umche, umtii. Kwa sababu kutomtii Mwenyezi Mungu kunapelekea system yako, algorithm yako kuanza kwenda kinyume na vile inavyotakikana, na siku moja kompyuta yako ita crash.
Sasa malezi yanaanza tumboni. Fikra zako ziwe njema ili usimwathiri mtoto. Ana connection kupitia kitovu, kuna nyaya zinakwenda akilini, moyoni, nini, connected na wewe, ndio unaona akitoka unakikata kile kitovu. Sasa watu wengi hawajui ni kama fiber optic pipe. Ofisi hapa, internet yenu mna connect vipi? LAN ni waya moja limefungwa fungwa mawaya mengi linakwenda, lakini zinaingia kwenye server. Server ndio inaleta huku, unaweka wifi. Sawa. Sasa wifi kando, hii ya connection ya waya ndio kile kitovu na mama. Sasa na wewe baba, mchango wako ni usimkoroge akili huyu. Unaona kule tunakoanza sasa, sisi tunakosa kipande hichi, ndio unaona kwamba ulezi wetu unaanza akitoka. Na akitoka huo usharekodi angaa robo hii kaseti au CD ushairekodi, ilikuwa ni empty, haina kitu. Sasa ulirekodi nini alipokuwa tumboni? Piga piga mama nini, tukana nini nini, ukoo wenu wote nyinyi mko hivyo tu. Unaona yule mtoto unajenga nini ndani ya tumbo? Ah, mimi nimejuta. Mamako pia ni hivyo hivyo kama wewe umepata tabia zake tu.
Hatari sana.
Ukitoka sasa anakaa anashika matama hivi, kila ajaye kuna anayeweza kuzungumza naye na kuna ambaye hawezi. Swala ni kwamba we kama baba au nyinyi kama familia, huyu mnamfanya hivi, mnajua mnamfanya nini huyu mtoto yuko tumboni?
Tumboni.
Au huu ni utaalamu ambao hamuna habari nao, hamuujui. Akishatoka sasa ndio hiyo sasa saba, kuna mguso tu. Ilikuwa kutoka tumboni, wewe saa nyingine hata ukilala na mama unalishika tu lile tumbo, ni mguso huu anautaka yule mtoto ndani. Wewe hujui tu kwa sababu hakuna ambaye ashakufahamisha. Ndio nikakwambia mnatupa matumaini, suluhisho hakuna.
Hakuna.
Kila kitu mnamlemezea Mungu tu. Kwa hivyo kuna malezi ya ndani ya tumbo na kuna malezi ya nje, lakini ya muhimu sana ya ndani, akitoka anakuwa ana connection, ana uhusiano na wewe, unamhusu na yeye anakuhusu, anajua huyu. Kuna time ukimbeba tu analala, ukimbeba wewe, kwa sababu ulianza na yeye uhusiano tumboni. Kuna time hawezi kulala kwa sababu wewe ulikuwa si mtu hata umemgusa, ni mama, mpaka umpelekee kwa mama ndio alale. Sasa wewe unamwangalia kama utafikiri si mtoto wangu huyu. No, wewe kuanza uhusiano na yeye kitambo. Wewe umemletea kitoka na kutoka kwenye wakati wote, akilia kidogo nini ni mama, akitaka kucheza akipigwa na mwenzake mama, nini mama. Wewe hata ukija akikukimbilia pe, wewe utanichafulia nguo, ngoja ngoja ngoja. Nini sasa? Kwa nini we feel huru kukugusa? Kwani haihisi kwamba yuko huru kuja mbio kwako, utambeba umshike, vipi baba salama, vipi mama nini? Sasa nyumba na unyumba ni vitu vili tofauti. Nyumba ni kuta tu. Unyumba ni uhusiano baina wewe na yule mwenzio. Sasa watoto ili wapate mazingira bora lazima kujengeke nyumba na unyumba. Mambo mengi ndani ya kuta nne yasitoke nje, hata kwenu nyumbani yasiende, mpaka kama ni dharura. Mumejaribu peke yenu, hayawezekani. Sasa ndio mnakwenda kwenye ushauri na si kwa yoyote. Watoto sasa hivi si wa jamii tena. Ndio ile mpango nakwambia, unacheza na mimi kwetu, ikifika saa ya kula ukikimbia kwenu, mimi nimeumia na wewe umeumia. Mamangu hakubali. Wapi Lubumba mlikuwa mkicheza naye, sasa hivi Emeli amekwenda kwao, utajuta kwa nini ulikwenda kwenu. Sasa hivi ni kinyume, mamangu na mamako ndugu, baba mmoja mama mmoja, tukicheza kwetu saa ya kula, kama mamangu anataka kuniita, we Hemedi, haya naenda kwenu, utarudi, alafu baadaye mje mcheze. Sijui unaiona tofauti? Tofauti ya kuwa umekimbia mwenyewe ukienda kule, mama hataki kunitilia chakula mpaka aje aulize mamako, wewe umemwambia huyu kule si kwao.
Kwa nini? Mbona amecheza na mwenzake saa kula amekuja zake nyumbani? Sasa tofauti yake na leo ni kwa mamangu na babako, baba mmoja mama mmoja. Ikifika saa ya kula, mamangu akitaka kuniita anakuambia wewe mwana wa ndugue kwamba Hemedi, sasa saa za kula nenda kwenu kale saa 8 urudi mcheze. Wapi sasa mvua ilianza kutunyeshea?
Mm. Yes, yeah.
Taasisi hakuna za kujenga mfumo na mwenendo wa maisha huo, na taasisi hizi zimeanza kufeli. Samahani mimi kusema hivi, na kama nakosea mtu mtanisamee, lakini zimeanza kufeli kwa kutoka taasisi za kuelekeza roho zetu, misikiti, makanisa, matempo, kutoka pale alipopoteza mwelekeo yakawa anaona ni muhimu wao watupe matumaini tu, si suluhisho.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, nipo hapa na Mzee Stambuli. Bila shaka utakuwa unamuelewa vizuri kabisa katika makala yetu hii ya 12 tukitizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja, na nilimuuliza swala hili la malezi na nimeomba alizungumze kwa sababu naamini vile vile haya maswala ya mapenzi ya jinsia moja yanaweza kupenyezwa vile vile katika njia ya malezi. Malezi yanapokuwa hayako imara katika jamii, ni rahisi sana waharibifu na wafisidi wakaweza kuifisidi jamii kupitia mfumo wa malezi. Naam, Mzee Stambuli.
Hilo ni kweli na wengi wamepenya.
Mm.
Kwa hivyo ndio pia nikasema kwenye makala mengi yaliyopita kuhusu mada hii kwamba kuna watu ambao wameharibiwa na wazazi wao wakati wa kwenye mambo haya.
Mm.
Mzazi alikuwa akimfanyia hili jambo na mama hajui, pengine ni mzazi yuko nyumbani, mama anafanya kazi, au ni mzazi ambaye waliachana na mamake, kumbe ana uovu huu na mama hakusema, au ni ami yake au mjomba wake, yani ndugu yake baba au ndugu yake mama, anapenda sana kuja kumchukua weekend, mnamwacha anakwenda kwake, kumbe anamfanya kitendo hicho na amemtisha asiseme, akisema atamuua yeye na baba zake na mama zake.
Mm. Naam. Mm.
Saa nyingine ni mtu ambaye ulipokuwa mzazi uko alikuwa ni mtu saa yote atoki nyumbani, anko anko, amemzoea, lakini ulipofariki wewe ni ndugu yake mama huyu, kama mtoto bado anakwenda, lakini ndio kishamzoezesha. Nikawa nasisitiza kwamba si masuala ya kuunga mkono au kupinga, lakini ni masuala ya kwamba kama tunataka kuyakabili kweli, basi tuwapeni na ruhusa wale wahusika, tuwashawishini wajisikie huru kujieleza, kwa sababu tuwaoneshe kimsingi hatukubali kwamba mtu huzaliwa hivi, na kama kuna hoja tuzitoe kwa nini tunaamini hakuna anayezaliwa ni hanithi au ni msago, ni kitu unafanywa aidha kupitia kemikali, ndio hiyo hormone disruptor, au ni kuhusu kufanyiwa na mtu ambaye unaona unaficha, usieleze, funguka tafadhali, nani kakuanzisha haya mambo?
Kupinga. Mm.
Saa ingine ni wafanyikazi, mnafanya kazi baba na mama mnawaachia, wanawazozesha watoto mambo haya, anamnawisha akenda haja, na hana roho ya kuvumilia, hana roho ya utiifu kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Akiona dalili kama mtoto atasema, atakimbia pale nyumbani na ashaasiri. Sengine ni mama, siku unakuja tokea sasa unamnawisha, unahisi kama no sehemu yake ya siri huyu haiko kama kawaida kwa umri wake. Ukimuuliza sasa ndio anakueleza, ndio sasa unagundua ni mjomba, ni baba, ni mfanyikazi. Kwa hivyo imekorogeka kwa sababu familia na jamii kwa jumla ishakorogeka. Sasa hakuna tena wakati, na si sadfa, si coincidence, kimepangwa kiwe hivi hichi kitu, kwa sababu watu walikuwa na madhumuni ambayo sisi hatukuyashtukia mapema.
Mm. Mapema.
Ndio hizo sinema na muziki zimetujenga hivyo,
Mm.
limeleta athari. Hatukulishtukia hili jambo kabla halijaleta athari, na tuliposhtuka lilikuwa lishatia athari.
Mm.
Sasa ni kwa nini? Ni kwa sababu hakuna taasisi
Mm.
husika ambazo zilikuwa zinaweza kujenga fikra, hisia za watu, wakaona umuhimu wa kujipanga na kuwa na mikakati na mipango ya namna gani tutalea famili na namna gani tutalea jamii.
Mm. Mzee Stambuli, siku moja nilikuwa nimemtembelea mtu mmoja nyumbani kwake, kukawa na michezo ya kuigiza. Hawa kuna baadhi ya wasanii kwa hapa Tanzania, kwa mfano, wengine ni maarufu kwa majina yao, siwezi kuyataja. Huwa wanapenda kuigiza, kujitoa katika hali ya mume kujiigiza kama mke. Sasa wakati leta alipoweka ile TV pale ile, nikamwambia hebu zima. Mimi nikamwambia tu zima, kulikuwa na watoto pale, nikamwambia zima. So akaniambia kwa nini? Nikamwambia sio nzuri. Sasa yeye akanistaajabu sana, kwa nini nimemwambia sio nzuri. Nikamwambia wewe unaona kwamba pale anafanya ni sanaa kweli, lakini lile kwa mtoto linamuingia, linaona kwamba ni jambo la kawaida. Yaani mtu mwanamume kuonekana maumbile ya kike ni jambo la kawaida.
Ndio sasa na mimi nakwambia, mimi nishaziona, lakini sasa nakwambia, unaona sasa, chukulia yule kashauriwa aidha na mtu binafsi au yeye pia kwa kuona akaona okay, mimi nitafanya usanii huu, nitajidai mwanamke.
Mm. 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 Mm.
Umenifahamu eh?
Ndio.
Lakini kuna namna ambayo pengine naweza kukusimamia tu kupitia kwa Sheikh Hemed Lubumba, kwa sababu yuko IBN, takuwa nampa yeye akupe kama kila wiki tuseme 50,000,
Mm. Mm.
100,000 kila wiki impe, lakini usimwambie ni mimi.
Mm.
Sasa wewe unamwona Hemed Lubumba hujui ni nini, unanifurahisha kwa sababu unafanya hivi. Na hata kama IBN itasema no, zuieni hichi kipindi, wakipenda pengine tukilipie, tutapata cha kulipia, lakini utajua ni Hemed Lubumba, wewe hujui kama ni mimi.
Mm.
Unanifahamu? Na haya yanaingizwa hata kwenye masuala ya dini.
Mm.
Kwa kuna dini watu wanaambiwa no, zungumzieni kuhusu yale madhehebu mengine, nataka muwachape wale bwana, wale si sisi bwana.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo kuna cheza pesa kidogo, kama ni vipindi no, ila wajua twalipa pale 10,000, sema kwa kwenu huku ni 200,000 kila wakati. Kwa hiyo si kitu, mimi nitakupa kila wiki, fanyeni kipindi kimoja.
Mm.
Kila wiki wakija wanakuja na 200,000 cash. Kinyewe tu wasiwasi kwamba do huyu anatoa wapi 200,000? Kwa sababu ya maneno yake si ya kujenga. Sasa sisi tukifuata tu kwa ni uchumi, tunataka mapeni kidogo kupeleka harakati zetu, yatatuumiza kwa sababu yeye anasikizwa na watu wengi.
Mm.
Redio inafika mahali ambapo TV haifiki.
Ndio.
Ni chombo ambacho kikitumika sawa sawa kinaweza leta mageuzi makubwa, lakini ukikiacha kitumike ambavyo sivyo utaleta madhara makubwa. Mimi kwa uzoefu wangu, kwa sababu nishawahi kusimamia chombo cha habari kama station manager, mimi nina misimamo ya kimsingi ambapo kama niseme radio FM tunazungumza hoja fulani, mada inataka watu wapige simu. Mimi siwezi kukuruhusu kushindana na mimi hewani. Ukisema kitu ambacho hakiendi kimaadili ya kazi, nitakuuliza swala moja, hayo unayosema uko na ushahidi wa mambo unayosema? Kama unao, mimi nitakupa ofa ya masaa 2 ya hichi kipindi, mimi na wewe uje tuzungumze, ulete ushahidi. Ukinionyesha nikiridhika, nitakupa masaa 2 bure. Usitumie dakika 5 kusema maneno ambayo ni uzushi na huna ushahidi, alafu na mimi nikuache hewani. Nitakukata. Hatushindani hewani. Mimi ndio niko na mixer, mimi nitakukata simu yako, alafu nitaeleza kwa nini nimekukata. Kwa sababu kwetu Kenya maadili ya utangazaji ni kwamba lau unasema kitu, kwa mfano umemtaja mtu Rais Mama Samia Suluhu Hassan, umemtaja kwa njia ya kumkashifu na hukuleta ushahidi hapo.
Mm.
Kanuni inasema ya Media Council of Kenya kuwa akija Mama Suluhu, akija au akituma mtu kutoka ofisi yake, lazima tumpe recording ya kile kipindi.
Lakini kipelekwa Media Council, wakiona kwamba naam, ulimkashifu na wewe kama mtangazaji ulimwachia, wewe ndio utakwenda kujibu kwa niaba ya idhaa. Lakini ukijibu kule Kenya unabeba milioni 1, ambapo ni karibu milioni 20 au 17, sawa? Milioni 20 za hapa unaweka kwenye mamlaka ya usimamizi wa utangazaji vyombo vya habari. Sasa wanasikiza kesi na ushahidi watapitia, wakigundua uko na hatia moja katika matatu, wanachukua milioni, wanakuachia leseni na frequency, au wanachukua leseni na frequency wanakurudishia milioni yako, au wanachukua vyote viwili, milioni unachukua na leseni na frequency upati tena. Sasa unaonaje kwa shilingi 1000 yako umetia credit, mimi nimekuachia dakika 5 tu, umefanya idhaa imefungwa kabisa.
Umeharibu mambo.
Sasa haya nayo yaje kwenye familia, malezi ya yule mtoto.
Ndio.
Dakika 5 zako unaweza haribu jina la familia nzima. Lakini ili wajengeke watoto wawe kizazi bora, ni muhimu sana familia kwanza iwe ni kama taasisi, kisha jamii iwe ni kama taasisi au mkusanyiko wa taasisi. Sasa sisi kama Waafrika, kama Watanzania, kama Wakenya, kama Waganda, Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa jumla, tumekubali kutokubaliana. Kwa hivyo wewe Sheikh Lubumba, ikiwa unapenda kulea watoto wako hivyo, mimi kama ndugu yako baba mmoja mama mmoja, mimi sipendi.
Na
Kwa hivyo kutoka hapo sasa chimbuko letu tunalea watoto wetu njia mbili tofauti. Wewe unaona yako bora, mimi naona yangu bora.
bora.
Sisi kama Waafrika tuna heshima za kitorotoro, za kirongo wakati wazazi wapo.
Heshima za wakati wazazi wapo.
Wakiondoka mzazi mmoja au wote wawili, kila mtu njia yake sasa. Yani usiletee bwana, kama ni makosa taona na akhera. Na si sawa kukasirikiana, ni ile kubali, mrudishie Mungu mwenyewe alekeze njia. Sababu wewe unaamini wewe uko sawa na wao ni hali kadhalika, pia wao wanaona wako sawa. Sasa mwachie Mungu mwenyewe. Ni ngumu, lakini mwachie Mungu mwenyewe ataamua. Kila mmoja ajiweke tayari, awe na moyo kwamba akigundua kwamba yeye ndio alikuwa amejidanganya lisimuumize. Awe na moyo una misuli, akili ina misuli ya kubeba matukio ya uteuzi wake. Kwa hivyo malezi yanaathiri, na hawa wametafiti kupitia taasisi, wameandika maripoti, wanajua kwamba Watanzania waingie hivi Kenya, lakini usitumie njia na mbinu za Tanzania ulizoingilia. Kenya nao lazima tuwaingie kwa hivi. Wanajua vizuri wao.
Okay.
Ukifanya utafiti wako, ukienda kwenye ma university yao, vyuo vikuu, utaona ripoti za hizi nchi za kila mwaka. Kwa sababu ya ufadhili na misaada, kuna watu wanapeleka ripoti kila mwaka.
Kila mwaka.
Jamii hii ikoje, kama ni Wamasai wakoje, Wazaramo wakoje, Wahaya, kila mtu ripoti zake ziko.
Kwa hiyo wanajua kila jamii namna gani ambavyo wanaweza kuingia.
Ndio
Mzee Stambuli, tuna dakika kama 10 hivi za mazungumzo. Labda tuzungumze katika culture.
tamaduni.
Tamaduni zetu za asili nazo zinaweza kuwa labda zina upenyo fulani unaweza kutumika kueneza haya masuala.
Utamaduni unaweza kwa, kwani uko wapi sasa hivi huo utamaduni wetu? Uko tena? Nitakupa kitu rahisi, kuna kesha za wanawali. Zinatoka wapi hizo? Ni utamaduni wetu kweli? Wanawali walikuwa wanakesha kweli harusini? Sasa kuna kesha maalum za wanawali. Hujaona watoto wa kike hajaolewa lakini kajipamba kama ni mke wa mtu. Na mama na baba hawezi kusema kwa sababu yeye ndio analisha nyumba. Utamaduni uko wapi sasa? Dasturi iko wapi? Kwa nini wewe kama mzazi huwezi kumwambia huyu hata kama analisha nyumba? Kwani mwambie alo, hayo mimi sikuyaona nyumbani, hakuna kujipamba, ngoja uolewe kwa mume wako utajitia vitu hivyo. Kesha za wanawali, na ushaona ngoma wanacheza.
Namna wanavyocheza. Kama wewe unaniangalia bado, hebu tafuta harusi moja, ukisikia sasa chukua video kaa angalia. Sikwambii sasa kuna simu hizi wanaweka silent ndani ya nyumba.
Mm.
Saa mbili, saa mbili ashaingia ndani. Kwa hivyo ajua mwanangu mimi sitaki machezo. Saa mbili mimi shamesha ndani ndani. Ndani wewe unajua huyo ana wifi, ana bundles huyo, unajua anafanya nini? Naweza kuwa anaangalia ngono tupu. Naweza kuwa anazungumza na kijana wake wa shule wako naye hapo au mtaani. Silent ya wewe usikia, anasikia tu chini ya mtu anafanya haina sauti. Kukiingia message anajua sasa ni huyo tu. Ana block kila mtu, anabakisha huyo tu. Watoto wamefika wanafanya mambo huwezi amini. Na mtandao anaweza kuwa anatafuta kitu cha kisawasawa, lakini kinamuuliza kwa pembeni hapa, ndio hiyo algorithm. Je, hii upendi?
Ndio.
Akiangalia ni namna ya kufanya mapenzi usikie raha. Anabonyeza, anaangalia. Wewe mama huko chumbani unajua ikishaingia saa 2 magharibi, wewe hapa magharibi yuko, lakini baina ya saa 9 na magharibi unajua yuko wapi? Na hali ilivyofika, shangazi anaweza kuja kumwombea ruhusa, huyu namtaka kule kwangu nikamtume. Mtwae, mtwae, mtwae wako huyo. Naye anapenda tu ile kwa huyu shangazi huwa yuko very free. Ikishafika yeye hata akipigiwa simu atasema namtuma hapa. Na yeye ajua mimi nakwenda kwa boyfriend wangu. Uzuri nikija sikosi kama 100,000, 200,000 huwa namgawanyia kitu kidogo shangazi. Nyingine pia nampa yeye zangu aweke, kwa sababu nyinyi nyumbani mara huyo mnakuja kufungua mito na makabati kuangalia kama nina pesa.
Mm.
Kwa hivyo mila tunazozungumza ziko wapi? Watoto wanakata nyusi mapema. Ilikuwa hakuna mambo haya. Watoto hawajui hata kupika sasa hivi.
Mm.
Wanakula pizza tu na chips. Sasa anakwenda wapi kuwa mke huyu? Lakini utawakosoa vipi na wakati watoto wa kiume wenyewe pia pizza na nini ndio kitu anachopenda pia, na Coca-Cola na nini basi. Kwa hivyo tunapozungumzia utamaduni, tuzungumza neno zito ambalo wengi hata maana ishapotea.
Ndio. Ishapotea. Mm. Desturi zetu ndio zina wanasema kushnehi.
Angalia hata watu tuseme, kulikuwa na msemo akisema almarhum mzee wangu Sheikh Abdullah Nasir, Mungu amweke mahali pema.
Mm.
Alikuwa siku moja anazungumza kuhusu mbinu ambazo zilikuwa zinatumika kwenda kuposa.
Ndio.
Unapotuma mtu kwenda kukuposea mahali, kwanza kuna kama intelligence inatumwa. Yaani kuna kama mfumo kwamba kuna shirika la ujasusi kutoka nyumbani linakwenda kule na lina timing, linakwenda alfajiri.
Susan. Mm.
Kwanza wanaangalia yule mtoto kike kalala, mama ndiye anayefanya kazi au yeye yuko macho. Hiyo ni mtihani wa kwanza.
Mm.
Kisha wataomba maji kunywa, waangalie ile glasi ya maji italetwa vipi, nani atakayeleta, adabu za kuleta, amejifunika hakujifunika, wao watatambua. Tatu, mmoja wao mwerevu ataomba kwenda haja ndogo hivi, angalie choo kikoje, kwa sababu nyumba ina mwanamwali, mbona iko hivi alfajiri, mbona ina vumbi, huyu wa afyagini.
Haja. Mm.
Nani anayekwenda kuposa hivyo sasa? Nani anayechunguza mambo hivyo? Wako, sisemi hakuna, lakini je, ndio dasturi ilivyo?
Mm.
Ni kila mtu au ni baadhi?
Tena nadra sana.
Awe ni bibi, bibi, nyanya hivi, babu ndio anayejua mambo hayo. Mababa si ndio sisi? .com
Mm.
digital.
Digital. Mm.
Sasa haya mambo ya utamaduni, dasturi, mila, haya ni mambo kama wenyewe wanasema yamepitwa na wakati. But sasa ili kuweza kurudisha, taasisi iko wapi kama marejeo? Reference point iko wapi? Kumewekwa nini? Iko wapi? Wewe niambie mimi taasisi moja niende nikaangalie dasturi na mila na nini za watu wa Dar es Salaam zamani kama miaka 100 tu. Hata sehemu za makavazi.
Ni historia tu, nani alikuja hapa, mzungu gani kaingia mwanzo ni oe, kwa nini kunapikwa kwenye chungu si sufuria? Chungu kina faida gani? Kwa nini moto uwe saizi hii ndio huwa chakula cha nyanya kitamu kuliko hichi cha huyu? Sufuria na chungu kipi kinafanya chakula kitamu? Wali, mchele unaoshwa vipi? Maji ya kwanza ya tui yanatiwa wapi? Tui lenyewe linakuja lini? Moto uwe saizi gani?
Yeah.
Kwa nini hatuli pamoja kwenye sinia moja?
Moja.
Kwa nini kuna meza? Unaona ni ushenzi sinia moja, meza ni maendeleo. Unajua sinia ilikuwa na asiyekuwepo na chake hakipo. Meza no, kila mtu ana sahani yake, itakuwaje chake hakipo? Kwa hivyo anaweza kuja wakati wa kula au asije, atakuja wakati mwingine na kisahani chenyewe kina pengo, hata kama taa zimezima, akifanya hivi kabatini anajua ni hichi changu. Umeelewa? Sasa dasturi, mila zilikuweko na zilikuwa zina mafunzo.
So.
Tukila pamoja, kuna namna ukipeleka mkono huku baba anaupiga umama, anakuonyesha kula mbele yako hapa. Kifinyango kimoja cha nyama kiko ubavuni, kila ambacho kitoweo mwisho. Unakula kama sisi nyumbani kwa ukishamaliza naomba fungua mkono hivi. Sasa maji mafuta kama yamepita hapa au tui, utajua hujui. Kuna kula hivi. Unakula unatumia vidole, utatia mdomoni vipi?
Sasa Mr. Stambuli, sisi tutakwambia haki za watoto hujazilinda.
Sasa ndio itabidi unishibishe kwanza, unishawishi kwamba ni haki ipi. Nataka mtoto wangu awe anakula kama mnyama porini. Mwisho atakuwa anakula hivi kwenye kisahani. Mimi nilivyofunzwa dasturi zangu, sasa we haki yangu unanyima, freedom of expression, association, speech nini.
So bwana mnyima mtoto haki bana, mtoto anakuwa na uhuru bana, mtoto lazima awe huru bana.
Sasa mimi sina uhuru kama mzazi, kwani wewe umeipeleka kwa mtoto tu? Hiyo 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 katiba, hicho hicho kitengo cha haki za binadamu. Kile unachompa huyu mimi pia ninacho. Freedom of expression, je, mimi siwezi kujiexpress? Association, mimi siwezi kujiassociate? Ndio ile nakwambia ukitaka tusajili watu wa mapenzi ya jinsia moja, tutaruhusiwa kusajili kikundi cha ugaidi,
Majambazi.
majambazi nchini, watu wanaojiuza miili yao. Kwa hivyo, kwa sababu alafu watakuwa na uhuru wa kujieleza. Kwa hivyo watazunguka waeleze wengine, wewe unaolewa nini? Twende huku, huku pesa nyingi zaidi, mume huyu hakupi lolote. Hapo ukifanya kwa siku moja huwezi kosa 400,000. Sasa kama siku moja unapata 400,000 kwa mwezi utakuwa na shilingi ngapi? Kwa nini unalala kwenye chumba kimoja? Watoto hapa unawatilia pazia tu. Kila mtu awe na room yake. Kwa hivyo kiacha hichi ndio ile nikakwambia kwenye katiba kuna uhuru wa dini. Wewe unaona dini ni Uislamu, Ukristo, Uhindu basi. Hujaona dini nyingine mpya zilizozuka. Watakuwa na uhuru kama huu wenu. Hii inampa uruhusa kama wewe unaswali, huyu anataka kupiga ngoma, anapiga ngoma na ni nje ya barabara, sehemu zenu za ibada zinalekeana. Kwa hivyo wewe ukiadhini, wewe anaanza ngoma. Wewe unaswali, yeye anapiga ngoma na maspika na maamplifier, na ana uhuru kama wako, huwezi zuia. Lakini wakati wa kunishawishi mimi kuhusu katiba hii nzuri, ambao kutakuwa na uhuru Waislamu tutakuwa sasa wewe unaona dini ni Waislamu peke yake hapa. Sasa familia lazima zirudishiwe tena ujenzi upya.
Ujenzi upya.
Jamii lazima zijengwe tena kwa njia mpya, na ni muhimu sana kutaasisisha maisha. Lazima kuwe na taasisi ambazo zitaelekeza njia. Zimetafiti, zimesoma, zimeandika. Tukianza wapi, tutafika wapi, kwa muda gani?
Asante sana mzee. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni makala yetu ya 12, na kwa leo tutakuwa tumehitimisha kwa maneno haya kutoka kwa mzee wetu kwamba Lazima tutarahisishe maisha na tuwe na jamii au taasisi ambazo zinatafiti matatizo ya jamii na kutoa suluhisho, kama anavyosema mzee kwamba hasa hizi taasisi za kidini na watu wa dini wao wanatoa suluhisho, isiishie tu katika kuweza kupeana matumaini, lakini vile vile tupeane na suluhisho la matatizo yetu ni yapi. Mimi ni mwingi wa matumaini kwamba utakuwa umefaidika na umetuelewa vizuri kabisa katika mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Hii ni sehemu yetu ya 12, na inshallah kama tutapata fursa tutakuwa na sehemu ya 13, lakini kwa leo tumeishia hapa. Nikushukuru kwa kuwa nasi. Jina langu ni Ahmed Bomba, tukutane siku nyingine na wakati mwingine kama leo. Kwa heri.